Jambo la pili, anasema kwenye mstari wa 17, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake walipofika pale Galilaya kwenye ule mlima, anasema wengine waliona nini? Shaka. Kwa maana yake ni nini? Sehemu yoyote anayotaka kukuweka Mungu kwa kusudi lake huwa ni sehemu ya kupimwa, ni sehemu ya kuchekiwa. Biblia inasema ya kwamba waliona shaka kwa sababu gani? Kwenye sura ya 26 alipokuwa akizungumza nao kwa habari ya kukutana nao Galilaya, Biblia inasema kwamba walimpa ushirikiano, na alipozungumza nao kwa habari ya kufa, Petro akasema, Bwana, hata kwa namna yoyote ile niko tayari kwenda na wewe. Biblia inasema kwamba walionyesha imani thabiti, walifunga, waliomba, wakanena kwa lugha. Biblia inasema kwamba Yesu alipowatazama aliona wamejaa upako, wako pamoja naye, isipokuwa mtu mmoja tu, Tomaso. Biblia inasema kwamba alikuwa na wasiwasi, hata wanafunzi wake wakasema, huyu ndio anatuharibia msafara wetu Bwana. Lakini hawa walimwaminisha Yesu ya kwamba Bwana, katika njaa, katika kushiba, iwe kiangazi, iwe ni masika, sisi tuko pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba hawakujua nini kitatokea, lakini kilichotokea ni nini? Yesu alipokamatwa, wote wakatawanyika, wote wakamwacha, wote wakasema, huyu hatufai, atatuingiza kwenye shida. Wakamtelekeza. Watu ambao mwanzoni walimwaminisha kwamba tuko pamoja na wewe, walimtia moyo, walimbebea na mikoba, walimwambia Bwana kunywa maji, walimwambia Yesu usiende Bethania, wanataka kukua, tunakulinda. Leo wamemwacha, leo wamemtelekeza. Hata siku anafufuka hawakwenda kaburini, lakini walikula naye. Biblia kwamba hata wakati mwingine Yesu alipofanya miujiza akalisha watu 5,000, ilibaki mikoba kama 12, kila mmoja akabeba furushi lake. Lakini alipoingia kwenye shida wakala kona. Hao ndio watu. Halo. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba waliyemtegemea kwamba hatafufuka, waliyemtegemea kwamba alivyopigwa hivyo hatutamuona tena, wanaambiwa taarifa zake kwamba yule mwanaume amefufuka katika jina la Yesu. Yule Yesu amefufuka katika jina la Yesu. Mlikimbia mkafikiri kwamba hatafufuka, amefufuka. Mlimtelekeza mkafikiri atakufa njaa, anakula na shiba katika jina la Yesu. Mlizani atabaki kaburini, hivi tunavyoongea yuko anaelekea kwenda kuihubiri injili maeneo mengine, Emmaus yuko, yupo huko. Huyo mwanaume ambaye mlimwacha yuko hai na ametuma habari hii, nendeni Galilaya mtamkuta, nendeni Galilaya na habari zenu, nendeni Galilaya anahitaji kuzungumza. Biblia inasema kwamba walipojikusanya wanaelekea kwenye ule mlima, walipomuona wakaogopa, wakaanza kutetemeka. Kwa sababu gani? Hawakuamini ya kwamba ye atafufuka kweli, atatoka kweli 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 kweli. Na Yesu, Biblia inasema kwamba walipomwona tu wakaanza kusalimu amri wenyewe, wakaanza kudondoka chini wenyewe, wakasema tulifikiri vibaya, tulitathmini vibaya, mahesabu yetu hayakuwa sawa, Bwana utusamehe. Wakasujudu, wakaanza kuabudu katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Maana yake ni nini? Una watu unaoishi nao lakini hawakuamini.
Pamoja na kukupongeza, lakini hawana imani na wewe. Ukiwa nao wanakupongeza sana, huyu jamaa ni mzuri sana, huyu jamaa anapendeza, ana moyo mzuri sana, lakini kimsingi hawana imani na wewe. Hata unapoambia mambo yako ni kama wanaamini wakiwa na wewe, lakini nataka nikwambie hawana uhakika ya kwamba utatoboa. Hawana, hata wakitoka wanakuchafua huko nje kwa maneno machafu, kwa sababu wana uhakika kile unachokisema hakitatokea. Lakini nakuletea habari njema jioni ya leo, kama Yesu alifufuka, na wewe utafufuka katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kukuinua. Yale ambayo walifikiria yatatokea, yatatokea kwenye maisha yako, yatatokea tena maradufu. Vile ambavyo walifikiria hautakuwa, Bwana anakwenda kukutengeneza, unakwenda kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Wale waliosema hautaolewa, utawapelekea kadi ya kwamba nimechumbiwa katika jina la Yesu. Wale wanaosema huduma haitakwenda, nataka nikueleze, utawapa mialiko ya crusade kama hizi katika jina la Yesu. Wale wanaosema biashara yako itakufa, watakuta umeongeza duka la pili katika jina la Yesu. Na watakapokuona kwa maneno machafu walioyasema juu yako, kwa maneno mabaya waliyosema juu yako, watasalimu amri katika jina la Yesu. Watakuwa na wasiwasi, watajitathmini wenyewe, na wala usiwahoji. Wakija wapikie msosi, wape na nyama za maini, wale washibe, wabariki katika jina la Yesu. Bwana akawabariki, sema amen. Never give up. Kwa hiyo kuna watu tunao, lakini kimsingi hawatuamini. Wanapokuwa na kuangalia angalia wanakuona kama hazimo hivi. Unajua ukiwa na shida sana watu wanakuona kama huna akili. Hata ukiwaambia bwana nataka niwe semitre, unasikia, unaona sasa bangi za mchana hizi. Hello. Unajua kuna, nakumbuka mimi hata mzee wangu nilikuwa namwambia mzee, mimi nitakuja kuufuga huu ukoo. Wanacheka. Unajua Wasukuma tukiwa tumekaa kwenye kikome mnacheka. Wanacheka, lakini nikienda kulala naota kama namiliki vitu vizito. Nikiingia kwenye maombi naona kama mambo yanakwenda. Halafu nikiwaeleza hawanielewi katika jina la Yesu. Siku moja nikaingia mjini, nikaenda nikanunua Noah. Naenda nyumbani, baba nafikiri nimenunua, nikamwambia baba nakukabidhi katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Baba akaanza kusema ni ya kwangu na mama yako, nikasema ni ya familia katika jina la Yesu. Bwana ametenda yule ambaye mlisema hawezi, Bwana amemwezesha katika jina la Yesu. Yule mlimwona na miguu ya namna hii, huyo ndiye anaitwa waziri katika jina la Yesu. Huyo mliona kwamba akili zake zimekaa chenjeu, huyo ndio mbunge wa jimbo la Shinyanga katika jina la Yesu. Yule ambaye mlisema maombi yake hayana majawabu, huyo ndio leo anaitwa mtume na nabii Tanzania katika jina la Yesu. Yule ambaye mlisema matumizi yake mabaya, huyo ndiye anayemiliki mgodi GGM katika jina la Yesu. Maana tunamtumikia Mungu anayeweza, tunamtumikia Mungu mwenye akili zaidi ya wanadamu, na huna sababu ya kuaminisha watu wa kuamini, kwa sababu kama mtu ameshindwa kukuamini, hata kama ungemwambia hilo ni jua liko juu, atakwambia jua linakaa chini. Amini hivyo, mkubalie, achana naye, mpe matokeo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikueleze mpendwa, utakapoleta matokeo kwenye maisha yako, haijalishi kuna mbabe wa namna gani, ataona shaka, atasaluti katika jina la Yesu, atakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu, atasema na jamani, fulani tulimdharau, lakini hili ndio jembe la majembe. Yesu akamdharau, lakini alipofufuka akasema lile jiwe kuu la pembeni waliokuwa wamelikataa, lakini sasa limekuwa jiwe kuu, na kila mjenzi lazima ajenge kufata hili jiwe katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kwa usione watu wengine wakutembelei kwa sababu umefanikiwa, ni kwa sababu walikusema vibaya kipindi unahangaika. Roho zinawasuta wanalo. Halo. Unaweza kuna mwalika mtu, jamani njoo basi utuone huko hata tukuoni. Unashangaa nakwambia nitakuja leo, mwaka wa 7 hajaja. Kwa nini? Kwa sababu walikusema vibaya. Huyu ni malaya tu, muhuni tu. Wengine wameacha hata ndoa zao, mwanamke anaondoka, siwezi kuolewa mimi, mwanaume dereva malaya malaya, boda boda wahuni, anakuacha. Kumbe mtu, unajua kuna watu wana akili za kijinga.
Kuna watu yani hawezi kumwazia mume wake au mke wake mazuri. Wewe akikuona umetoka najua umeenda kwa wanawake tu. Kwa akikuona anajua huyu yuko kwa wanawake. Kumbe mtu unasota, mtu unahangaika, unataabika na nini, anaamua na kuacha na kuto, ukirudi nyumbani kabeba godoro na nini na tuvyombo anaondoka. Baada ya miaka 2 anasikia umeshusha lotion. Anasikia umeshusha gorofa katika jina la Yesu. Mke wa Ayubu akarudi akasema, jamani mume wangu nisamehe, jamani nisamehe mume wangu. Ayubu akasema ni ujinga wako, kaa hapa ule raha katika jina la Yesu. Wakija wakaribisheni. Yesu akawakaribisha akasema, ombeni, tamkeni mnavyosema, lakini hapa ni sehemu ambayo kama ulinidharau heshima itapatikana. Halo, hii ndio Maisha na Viwango. Lazima uishi katika standard. Never cry for somebody. Amen. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Wewe unafikiri kwa nini hawakusalimii? Mtu anaweza kuwa anakuona anapita chocho. Kwa nini? Aliyoyasema juu yako yanamsuta mwenyewe. Halo. Waliokuwa wanakupakapaka huko sasa walisema hatafika popote, sasa wanakuona ulikuwa kwa kweli unasuka twende kilioni, sasa hivi unadondosha nywele, yaani macho mpaka unapekua mwenyewe nione wapi. Halo. Wanaanza kusema tutaona atafika wapi, na kweli wataona utafika wapi, na kweli wataona. Na ndio maana nataka nikueleze, ukibarikiwa usijibanebane katika jina la Yesu Kristo. Usijibanebane, tafuta simu nzuri yenye kamera nzuri, jisinapu mtu wa Bwana, halafu wape status, waambie hata sasa Bwana anatenda, hata sasa Bwana ananitetea. Kama una vitoto piga picha, viposti katika jina la Yesu, watumie message, mlisema kwamba sintafika, lakini Bwana ametenda, maana yeye huwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaweka juu. Unajua kuna mtu tu anaweza akatupata tu hela kidogo, anaanza kudhulumu viwanja vya watu, anaanza kutukana watu ovyo. Kaduka kadogo tu tayari anaanza kukoromea watu, duka lenyewe linauza vikonyagi. Hello. Unajua hapa Afrika mambo ni maisha aje. Kipindi kiwa Marekani nikutana matajiri wanalia wanadondoka. Oh, wewe unapata kaboda tu. Hutaki kuhudhuria hata kwenye vikao vya familia. Nini? Watu wana range na wameokoka. Who are you? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunakwenda katika jina la Yesu. Tunakwenda katika jina la Yesu. Ninamwona mtu mmoja anaimarika katika jina la Yesu. Ninamwona mtu mmoja anasema Kanunu umenisaidia katika jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja akirudi nyumbani jioni anaomba maombi ya utukufu ya sifa. Anasema Bwana, neno la leo limenifungua katika jina la Yesu. Nilikuwa natabika moyoni, lakini sasa ninajua. Na watakuletea siri wao wenyewe, usiwaulize. Wataanza kusema mimi fulani alikuwa anakuja kuniambia. Acha waeleze yote. Akimaliza mnunulie Pepsi ya baridi, mwambie Bwana awe pamoja nawe, tangulia katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Unaishi na watu lakini hawakuamini. Haijalishi utawaaminisha vipi. Na ndio maana mimi huwa sina muda wa kumuelewesha mtu. Nikikwambia hii ni nyekundu, ukikataa fine, tutakutana mbele. Hello. Kwa hiyo moja ya dalili ya kujua watu watakupima waone utafika. Watu watakupa pesa zao kwa kukupima uondolee kala, waone utafika. Lakini kwa kuwa tunamtumikia yeye ambaye nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, tunafika kwa ushindi. Na haijalishi tuko makaburini, haijalishi tumezikwa. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Usiogope, tembea mtu wa Mungu, simama, utatoboa katika jina la Yesu. Amen. Jambo la tatu na la mwisho, Mathayo 28 mstari wa 18. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sehemu yoyote anayotaka kukuweka Mungu kwa kusudi lake, Huwa ni sehemu ambayo itapelekea uwe mwenye uwezo zaidi na hautashughulika na mambo ya wengine. Utakuwa ni mtu mwenye uwezo katika kile ambacho Mungu anakuitia, katika kile ambacho Mungu anakukabidhi kukifanya kwenye maisha yako. Swala la wanafunzi kuwa na wasiwasi halikuanzia hapa, lilikuwa limeanzia zamani. Nimesema Yesu alikuwa amekwisha kuhangaika nao, na Yesu alikuwa amekwisha kuwaelewesha mambo mengi, lakini hawakumwelewa. Lakini anasimama pale kwenye ule mlima wa Galilaya, anawaambia, sikilizeni wapendwa, mlivyoniona miaka 3.5, leo siko hivyo. Mlivyokuwa mnanijua kule ya kwamba mimi ni mtoto wa seremala, kwamba mimi ni mtoto wa Yosefu, kimsingi leo mamlaka yote kuzimu, duniani na mbinguni yako hapa. Manake nini? Mungu amenipa uweza, Mungu amenipa nguvu kusimama na kile ambacho alikuwa amekiweka ndani yangu, na kwa sababu hiyo sina sababu ya kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu unajua awe makata hatafua dafu katika jina la Yesu. Wawe ni wachawi hawatafua dafu katika jina la Yesu. Wawe nini, wawe sijui wamekaje, hawatafanya chochote, kwa sababu uwezo wa kukifanya hiki ambacho ninacho leo tayari Bwana ameshanipa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, popote anapokuita Mungu, popote anapokuweka Mungu, atakupa uwezo wa kufanya, atakupa nguvu ya kuweza kutenda, atakupa mamlaka ya kukabili hayo mazingira. Wala hakutakuwa na wasiwasi wowote wala shaka yeyote. Usishangae kile unapofanya unaona mambo yanakwenda. Hiyo ni dalili ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ukiona kile unachokifanya kinatoboa, jua hilo ni dalili ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu hawezi kukuita kufanya kitu halafu asikuwezeshe kukifanya hicho kitu. Yesu anasema wazi. Halo, halo, si tuko pamoja? Na ndio maana anasema nini Yesu? Mlijitabisha sana, lakini kwa uwezo ambao nimeupata leo sina muda na ninyi. Kwanza hapa nasubiri upepo wa kisulisuli niondoke. Watu wakikuacha, halafu wakishakuacha ukajipata, ukawa na ile nguvu ya kuyafanya unayotakiwa kuyafanya, usiulize ulize fulani yuko wapi. Usitaketake kujua wako wapi, wanafanya nini. Usitake kutrack mahistoria ambayo yatakusaidia. Wewe simama na Bwana, songa mbele katika jina la Yesu. Endelea kufyeka mapoli, endelea kufyeka mapoli, endelea kupambania ndoto zako, endelea kupambania uchumi wako, endelea kupambania familia yako, endelea kupambania ndugu zako, endelea kupambania wanaokuhusu. Haya mambo ya nani alifanya nini, wakikuletea yapokee, tupa kwenye dustbin, songa mbele katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna wakati mwingine tumechelewa kufanya mambo yetu, tumepoteza nguvu zetu kushughulika na watu ambao kimsingi Mungu alishawaondoa kwenye maisha yetu, Mungu alishawatoa kwenye uwezo wetu, lakini kwa uwezo aliokupa, kwa uchumi aliokupa, nenda kakamate mgodi Geita, nenda kakamate mgodi Kahama, njoo fungua soko hapa Kambarage, wekeza vitega uchumi, acha wazungumze wao, acha wakuletee story, wewe endelea kushaini katika jina la Yesu, endelea kumpa Bwana utukufu katika jina la Yesu. Yesu anasema mmenitesa vya kutosha, mmehangaika nami vya kutosha, mlinitelekeza kwenye shida, mmeniacha nimekufa peke yangu. Yohana akabaki peke yake, but now uwezo na mamlaka ziko na mimi. Sina sababu tena kuuliza uliza Yuda yuko wapi, sina sababu ya kusema Petro yuko wapi. Habari ni hii, iwe pepo inaondoka, iwe kansa inaondoka, uwe umaskini unaondoka, iwe ni bahari nitatembea juu, kwa sababu uwezo na nguvu zimeachiliwa juu yangu, na kwa sababu hiyo sihitaji kujua nini anafanya nani. Amen. Ukiwa na akili ya hivyo umetoboa.
Amen. Mimi waga sina muda wa kuulizia mbona fulani hayupo, waga sina muda. Nikikutana watatu najua Bwana ndo amenipa. Hello. Na ndio maana tumefika mahali ya mtu yeyote aliyefaulu ni mtu aliyefocus kwenye mambo yake. Na Mungu alibariki neno lake. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mpendwa, kama Mungu amekupa mamlaka yote, wasiwasi wako ni nini? Mashaka yako ni nini? Kama Mungu amekwisha kuwezesha, wasiwasi wako ni nini? Biblia inasema ya kwamba wakamsujudia. Watakusujudia katika jina la Yesu. Ndio maana wanapenda kusema kitu kimoja: punguza kusema, ongeza matokeo. Yesu anaposema kwamba mamlaka yote nimepewa, ina maana ya kwamba sasa amefikia hatua ana uwezo wa kufanya kile Mungu alichotaka afanye, na sasa anajielewa, na sasa anajitambua. Mungu anapokuwezesha kufanya mambo na ukajua ya kwamba Mungu ameniwezesha, ujue umejitambua, ujue umejielewa, umejipata. Kwa hiyo usiruhusu mtu mwingine ambaye hajajipata akuletee jamu. Focus. Hallelujah, hallelujah. Oh. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Tazama. Mwabudu Mungu pamoja nami.
Wewe ni Bwana,
Oh, wewe ni Bwana Mungu
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usiloliweza? Tumwambie tena Bwana, tazama,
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 wewe ni Bwana
Mungu wa wote.
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote
Inua sasa sauti yako kwa Bwana.
usilo
Inua sauti yako tena kwa Bwana. Inua tena sauti yako. Je, kuna neno
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
usilo liweza? Je, kuna neno
Je, kuna neno gumu lolote
usiloliweza?
usilo
Wanaoamini neno hili wainue tena sauti zao kwa Bwana. Je, kuna neno
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
usilo Je, Ushindi kwa mara nyingine tena. Je, kuna neno
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
liweza,
usiloliweza.
liweza?
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Najua nimezungumza mambo mengi, lakini inawezekana huko mahali hapo umesema, Pastor Kanunu, umezungumza mambo mazito, na ndio hasa nimekuwa nikiyapitia katika maisha yangu. Nimeokoka kweli, nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna wakati yananizidia mambo haya, na ningetamani uombe kwa ajili yangu ili Mungu aendelee kunisaidia, kwa sababu wakati mwingine ni too much. Huko mahali hapa natamani niombe, siombi uokoke, siombi ufanye nini, nataka niombe na wewe ili Mungu aendelee kukupa nguvu ya kustahimili zaidi, kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako. Mungu ameweka vitu vya tofauti ndani yako. Na wakati mwingine unapoona watu wanakutenga, unahisi kwamba kama Mungu amekukataa. No, ni indication ya kwamba Mungu anataka usimame kama wewe. Unapoona watu wanakuchallenge, watu wanakusema vibaya, unaona labda hili Mungu hakunitia. No, ni lazima upimwe katika yale unayofanya. Lakini nataka nikwambie ndani yako kuna uwezo mkubwa ambao Mungu ameuweka. Paulo, Yohana na Petro walipofika Samaria wakawaombea watu wajazwe nguvu za Mungu. Walikuwa wameokoka watu hao, lakini ndani ya Roho Mtakatifu alikuwa hajakaa. Akawaombea wakajazwa Roho Mtakatifu. Na mimi nataka kwenda kuomba na watu wao wanasema kwamba Pastor Kanunu, nimeelewa neno lako. Hebu twende tukaunganishe imani yangu na yako jioni ya leo. Tuombe niendelee kusonga mbele katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapo, pita hapa mbele tuombe kwa ajili ya Bwana. Chukua hatua ya imani, fika mahali hapa tukaombe. Mungu wangu akusaidie sana. Siombi na watu wanaotaka kuokoka, nataka kuomba na watu ambao wanasema ya kwamba nahitaji Baba uombe kwa ajili yangu nitiwe nguvu. Sometimes nachoka, sometimes nakata tamaa. Mambo ni mengi, roho yangu inafika wakati ninazimia, nachoka. Hebu omba, achilia neno la Mungu. Mungu anitendee. Oh, kuna neno je.
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
Endelea kupita mbele. Endelea kupita mbele. Mimi na moyo wako kwa Bwana.
Usiloliweza.
Haleluya.
Je, kuna neno? Je, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usiloliweza? Je, kuna neno
gumu lolote
usiloliweza?
usiloliweza,
Usilo.
Usiloliweza,
Kuna neno
usiloliweza,
Jambo gani gumu lolote?
usilo
Jambo gani gumu lolote? Ni jambo gani gumu lolote?
Usiloliweza.
Hebu mpe Bwana makofi mengi. Naomba msogee hivi. Naona kama mmekaa hivi sana. Sogea hivi kidogo, balance. Sogeni karibu, sogeni karibu. Siombi kwa ajili ya wokovu. Najua mmeokoka. Hapa naomba Mungu akutie nguvu. Ninachokizungumza nakijua.
Sababu hata mimi nimepita huku. Wakati mwingine yako maneno mengi yanachosha, na unaweza ukafika sehemu ukasema ya kwamba no, this is too much, yamkini eneo hili nililopo sio eneo langu. Lakini nataka nikueleze ni kwa sababu labda hukufundishwa. Ukweli ni huu, uko sehemu sahihi. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Kama walikutelekeza, Mungu anataka kikufanikisha, siweko mtu akudai ya kwamba mafanikio yake ni sisi tumemwezesha. Mungu anataka umpe yeye utukufu ya kwamba niliachwa mwenyewe, lakini Mungu amenipa neema. Mungu amenipa neema. At least leo nimejenga hata nyumba yangu. At least leo mambo yangu yanakwenda. Asiweko mtu nyuma yako wa kupiga kelele ya kwamba na haki na kile ulicho nacho. Ndivyo Mungu anavyotuimarisha. Jesus, fumba macho yako. Tafakari kile unachokipitia. Tafakari maumivu ambayo umeyapata. Mungu amekukumbuka tena. Mwanangu, ukitoka hapa, Bwana akakupe mafuta mazito mabichi, uka excel, ukapae juu kama tai, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako jioni ya leo. Nimeelewa, nimejua kutengwa, kutelekezwa, kudharauliwa ni ishara ya kwamba kuna sehemu unanipeleka nzuri ya mafanikio, na hautaki mtu yeyote aje adai haki ya kwamba mafanikio haya ni yeye ameniwezesha, isipokuwa wewe Mungu. Kwa sababu hiyo, katika madhabahu hii nasimama nikiamini hatima yangu inakwenda kufanikiwa, inakwenda kuwa katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia muda huu, naanza kushangilia katika moyo wangu ya kwamba mimi sio yule, mimi sio wale, mimi ni kiumbe kipya katika Kristo. Kuanzia leo naandika historia mpya katika jina la Yesu. Sometimes watu wanaweza kuweka limit juu ya maisha yako. Ninavunja hizo limits ambazo walikuwekea, hiyo mipaka ambayo waliiweka juu ya maisha yako, ninaivunja na kuifuta kwa damu ya Yesu. Baba, sante kwa ajili ya wakati na saa hii. Tazama mbele zako niko na watoto wako. Watoto hawa wamekuwa na majonzi katika maisha yao, wamekuwa na mateso katika maisha yao, wamekuwa na vilio katika maisha yao. Wengine wameachwa ovyo, wengine wametelekezwa vibaya, wengine wanasemwa, wengine wananyanyaswa, wengine wamekatiwa tamaa, wengine wamenuniwa mabaya, wengine wamelogwa, wamechafuliwa nyota zao ili wasifanikiwe, ili wasifike mbali. Maneno yamesemwa juu yao katika mitaa, katika ukoo, katika taifa, ya kwamba watafanikiwa kama neno lako liishivyo, kama neno lako lisemavyo, ya kwamba e Bwana, kila aliyekuja kwako aliitwa kuwa ni mwana wa Mungu. Ninasimama kama mtumishi wa Bwana katika madhabahu hii Baba, ninatamka kila vifungo vilivyokuwa vimetamkwa juu yao ninavifungua. Kila pepo zilizokuwa zimeachiwa juu yao ninazifuta. Ninaachilia moto, moto wa Bwana, ninazichoma, ninazichoma, ninazichoma kila matamko yaliyokuwa yamesemwa, kila Hizo yalikuwa yamesemwa juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila uhalali uliokuwa umewekwa juu yao, ya kwamba wasifanikiwe, ya kwamba wasifike huko wanakokwenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru kama kuna nguvu za giza, kama kuna wapangaji, kama kuna majini, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka. Naomba mkamate simu ya huyo dada, sija kuiacha. Cheo, njoo shika kichwa dada. Katika jina la Yesu, enyi mapepo na majini mliotumwa kuharibu maisha ya watu hawa, ninawaamuru haya, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu. Kila vifungo ulivyokuwa umetamkiwa leo na viteketeza kwa moto, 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 kwa jina la Yesu. Ninaandika ukurasa mpya, ninaandika historia mpya, ninaandika mtembeo mpya. Bwana akawawezeshe, Bwana akawape nguvu, Bwana akawape uweza wa kufikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umeweza. Huyo mpelekeni huko hemani, kupeleka hemani huko. Peleka hemani huko. Peleka hemani huko. Saidianeni, saidianeni, pelekeni. Fungueni huyo mtu. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninajitamkia ya kwamba mimi nimefanikiwa, nimeinuliwa, sio yule, ni mwingine. Maana umesema katika Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Leo nimekuwa mpya tena kwa ajili ya kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi mengi. Mungu ninayemtumikia, Mungu aliyenifikisha hapa, akawabariki na ninyi pia katika jina la Yesu Kristo. Na historia yenu ikawa historia nyingine, ukamkawe na ukurasa mwingine katika jina la Yesu. Tembea kwa ushindi unaporudi katika kiti chako, na Mungu akubariki sana. Kama kuna wagonjwa, umefika mahali hapa wewe ni mgonjwa, Mungu akubariki sana. Umefika mahali hapa wewe ni mgonjwa, naomba ufike mahali hapa, tunataka kwenda kuomba. Unasumbuliwa na nguvu za giza, unasikia hali sio nzuri, miguu inauma, kiuno, mgongo, mwili wako hauko sawa, na umefika hapa kwa ajili ya maombi na maombezi. Fika mahali hapa nitamke neno la uzima kwa ajili yako. Kimbia mara moja. Kama uko mahali hapa wewe ni mgonjwa na unahitaji maombi, fika mahali hapa, fika mahali hapa, fika mahali hapa katika jina la Yesu. Umekuja hapa unaumwa, njoo mahali hapa niombe. Hata kama unatafuta, umekuwa na mahangaiko wewe na mume wako na mke wako, mnatafuta watoto mpati, tumbo limefungwa, uje tumuulize Bwana, uje tumuulize Bwana. Bwana atatenda. Kama kichwa kinakusumbua, tatizo lolote ulilonalo, fika mahali hapa. Uchumi wako hauko vizuri, tumwambie huyu ndiye tunamtegemea. Hatuna waganga sisi, hatuna waganga wa kienyeji, hatuna mizimu. Tunaye Yesu ambaye tunahitaji tumueleze shida zetu, hatumuelezi mtu mwingine. Mahali hapo ukieleza wanadamu watakusema, watakutangaza. Ni bora ukamwambia yeye anayejua shida zako katika jina la Yesu Kristo. Oh, niguse, niguse, ukinigusa.
Wewe nitakuwa salama.
Watumishi tusichoke, tusichoke.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
ukinigusa Bwana, niguse, niguse,
Niguse, niguse, Wewe nitakuwa salama.
Bwana niguse, niguse, ukinigusa
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
shama, niguse, niguse, ukinigusa.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Sikia, nyosha mikono yako yote miwili mbele za Baba. Mtazame Yesu toka ndani ya moyo wako. Yesu anaangalia ndani ya moyo wako. Haijalishi unahisi maumivu katika mwili wako eneo gani, wala usiangalie maumivu yako. Mwangalie Yesu ndani ya moyo wako. Maadamu umefika mahali hapa, hakuna aliyemkimbilia Yesu akaendelea kuishi katika taabu na masimanzi. Wala usiombe, tulia tu, umekuja kwa Yesu. Tulia tu, wenyosha mikono yako mbele za Yesu. Biblia inasema alipowaona aliwahurumia, na alipowahurumia akasema usilie. Sema, e Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Nilivyoaibika yatosha Bwana. Jioni ya leo naomba nitazame, naomba nione nilivyoteseka, nilivyoumizwa, yatosha. Nimekukimbilia wewe, naomba niguse, naomba niguse. Nimechoka kuugua, nimechoka kuhangaika, nimechoka kuteseka. E Bwana, naomba nitazame. E Bwana, naomba niguse. E Bwana, naomba nishike mkono. E Bwana, naomba nihudumie na kutazamia wewe katika maisha yangu yote. Maumivu yote yaliyoko ndani yangu, E Bwana Yesu, nimeyaleta kwako. Naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Tulia hivyo hivyo, usiombe, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Naona mkono wa Bwana unanyoshwa na kukugusa. Maumivu yaliyoendelea juu yako, mateso yaliyoendelea juu yako yanafikia ukomo katika jioni ya leo. Kwa imani hii uliochukua kumkimbilia Bwana, shida na mateso yote uliokuja nayo yanafikia hapa kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai, kama ulivyotembea katika wilaya ya Galilaya ukiponya wagonjwa wenye shida mbalimbali na mateso, Baba, tazama katika mkoa wa Shinyanga, watu wako hawa wamekukimbilia leo ili wasiaibike. Kila aina ya aibu, kila aina ya mateso, kila aina ya maumivu, kila aina ya shida iliyoumiza mioyo yao katika jioni ya leo, enyi nguvu zote za giza, enyi maumivu yote, mahali popote mlipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka ndani yake, toka ndani yao, mahali popote pale mlipo, iwe ni maumivu ya moyo, toka ndani yake, toka. Iwe ni mizimu iliyotumwa kwa ajili ya kuangamiza maisha yake, toka ndani yake, toka, achia sasa, toka, achia sasa kwa moto, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia mama huyo, achia mama huyo, achia mama huyo kwa jina la Yesu Kristo. Fire on you, fire on you. Kila aina ya mateso, kila aina ya usumbufu, kila aina ya shida, kila aina ya maumivu, leo ni leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai. Fire on you, fire, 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 moto Yesu, moto Yesu unagusa na kuramba mateso na matatizo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, yeyuka, yeyuka, yeyuka.
Haya, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Haya, yeyuka, yeyuka. Toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Kila mateso na maumivu, kila aina ya mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu haya, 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 mizimu ya ukoo, toka wewe, toka, toka, fata wenzio, fata wenzio, yeyuka, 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 fata wenzio, fata wenzio mahali mlipo, fata wenzio mahali mlipo, fata wenzio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai, fata wenzio, yeyuka, toka ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sakata, sakata, sekerebasata, sekerererererere, sakatarerererere, sakatarererere, sakatarererere, satatatata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, yeyuka, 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 wote, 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 wote. Leo ni mwisho, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa maumivu, leo ni mwisho wa shida, leo ni mwisho wa maumivu, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Sakaria tatata, satatatata. Leo ni mwisho, leo, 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 leo ni mwisho. Kila aina ya changamoto, kila aina ya mateso, kila aina ya usumbufu, toka ndani yake, toka, yeyuka, yeyuka, yeyuka pia kama mshumaa unavyoyeyuka, yeyuka, toka ndani yake, toka ndani yake, pisha uzima, pisha uzima, pisha uzima, pisha uzima unarejea, pisha uzima unarejea, pisha uzima ndani yake, pisha uzima ndani yake. Fire, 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 fire. Asante.
Ninatangaza uzima, ninatangaza afya njema, ninatangaza kuinuka tena, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza kesi yako kuisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uponyaji. Mpe Yesu makofi mengi.
Moyo
Tembea na uzima wako na Mungu akubariki.
Nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Hebu mpe Bwana makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Jamani, huko Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Basi tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya watoto wako wote hawa walio katika viti na wote waliosimama kakuma barabarani. Asante kwa kuwapa fursa ya kulisikia neno lako jioni ya leo. Watunze e Bwana wanapotawanyika kuelekea majumbani, uwe pamoja nao kwa ajili ya utukufu wako. Tukutane tena kesho asubuhi kwenye semina Vijana Center, lakini pia wakati wa jioni hapa mkutanoni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana. Kama unahitaji bahasha, unaweza ukanyosha mkono wako na hawa mabinti watakuletea mahali ulipo. Na Mungu akutunze. Shalom. Karibu praise.
Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa.
pokea sifa, pokea sifa Bwana,
Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa.
utukufu na heshima,
Pokea